Kaunti ya West Pokot. Ikumbuke kwamba siku ya leo kuna maandamano ambayo yanadhaminiwa kufanyika katika kaunti tofauti tofauti. Hebu tuvuke tuungane naye mwandishi wetu wa habari ambaye anafahamika kama Juma akiwa maeneo hayo. Andrew Juma, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tujuze tu hali ilivyo katika maeneo hayo ya West Pokot.
Shukran na asante kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, haswa mji wa Kapenguria. Siku hii ya leo, licha ya kwamba maandamano ya wale vijana wa Gen Z yanavyotarajiwa kuendelea kote nchini, kaunti ya Pokot Magharibi haijakuwa ikishuhudia msururu huu wa maandamano, na jinsi tu mpiga picha wangu atakavyokukuonyesha eneo hili ni kwamba hali ni tulivu na biashara za kawaida zinazidi kuendelea, na tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba wakazi wa kaunti ya West Pokot wanaendelea na shughuli zao za kila siku, tukiendelea kutarajia kwamba mwisho wa siku pengine tutakuwa tumeweza kuona iwapo maandamano hayo yataweza kufanyika katika kaunti au hayataweza kufanyika, ikizingatiwa kwamba vijana wale wa Gen Z wameendelea kushikilia kwamba iwapo serikali ya Kenya Kwanza haitaweza kulegeza baadhi ya yale matakwa ambayo wanaweza kutaka, wataendelea kuandamana wakiweza kumtaka Rais William Ruto kuhakikisha kwamba anazingatia matakwa ya vijana hao katika serikali yake. Na kabla hatujaendelea, tuweze tu kuweza kupata maoni au kauli za wakazi wa kaunti hii, wanasemaje kuhusiana na siku hii ya leo, wakati maandamano ya vijana wa Gen Z yanavyoendelea. Hebu karibia hapa. Tuambie tu wewe kama mkazi wa West Pokot, leo hii vijana wanapoendelea na maandamano katika kaunti ya West Pokot, je, tutaandamana ama mwelekeo wenyu ni upi kama vijana wa kaunti?
Kwa majina naitwa Emmanuel Kones. Mimi kama mkazi wa West Pokot tunataka tu kushukuru ya kwamba siku ya leo tumeamka na tunaona hali ya anga ni shwari na wafanyabiashara tunaendelea na biashara, kwa sababu tunaangalia hata maskari wako mjini wana patrol. Ukiangalia leo tuko na maskari wengi kwa sababu tuna hofu ya kwamba vijana wa Gen Z wanaweza kuja katika street. So tumefurahia leo ambaye OCS na OCPD ameweza kuleta security ili wafanyabiashara waendelee na biashara zao wakati wengine wanaandamana kwa amani. Hivyo tunataka tufurahia kwamba West Pokot hatujashuhudia maandamano siku ya leo na hatujui kama itakuweko kwa sababu bado ni mapema. Lakini kwa kusema kweli, kitu tungeambia vijana wa Gen Z, mtu huwa anauliza kitu na anatulia kidogo aone kama itatekelezwa. Mtu aulizangi kitu leo na kesho anaenda tena kuuliza. So na lakini tunataka tushukuru Mr. President kwa sababu vijana wa Gen Z walisema hatutaki mswada, hawataki bill, na president akachukua hatua ya haraka na akasimamisha bill. Wakasema hatutaki wa nini ministers. President amechukua hatua, amefuta ministers. So tunataka tuambie vijana wa Gen Z, tafadhali, hii Kenya inahitaji kila mtu. Na wakati tunafikiria tunaharibu Kenya, wewe na mimi ndio tutaumia. Hao wakubwa kesho watapanda ndege wanaenda ishi nje. Sisi na wewe Gen Z na baba yako na mama yako ndio tutauana hapa Kenya. So tunataka tuambie Gen Z, tafadhali tuende polepole. Kenya ni kubwa na Kenya inatuhitaji. Tafadhali mimi naomba tu vijana wa Gen Z, kwa sababu president ameonyesha ana nia ya kusikiza maoni ya Wakenya. Tumsubiri, tumpe time, alafu ndio tarudi street. Asante sana.
Asante. Iwapo mpiga picha wangu ataendelea kukuonyesha eneo hili, ni kwamba ni mojawapo wa maeneo ambayo iwapo maandamano huwa yanashuhudiwa, ni eneo ambalo vijana huwa wanaandaa yale maandamano, lakini tunavyozungumza wakati huu ni kwamba hali ni tulivu. Maafisa wa usalama wapo katika mji huu wa Kapenguria kuweza kushika doria kuhakikisha kwamba hamna chochote ambacho kinashuhudiwa, hamna uharibifu wa mali ambao unaweza kushuhudia, hamna vurugu wala rabsha ambayo huwa inatolewa pengine na vijana hao wanapokuwa wakiandamana. Kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, nipo katika eneo hili kuhakikisha kwamba iwapo yale maandamano yatatokea, tutaweza kukuletea picha za moja kwa moja kutoka kaunti. Jina langu ni Andrew Juma na kwako studio.
Na asante sana Andrew Juma ukiwa maeneo ya West Pokot kwa kusemezana na baadhi ya wakazi kutoka maeneo hayo. Kwa sasa.